Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn dhalika al-fawzu al-'azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Tumeagizwa na Mola wetu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu aya ya 10 ya sura ya 61 amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Inshallah nasi tuweni miongoni mwa hao walioamini. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, sikujulishini biashara itakayokuokoeni na adhabu inayouma? Ndugu zangu katika imani, maisha yetu katika hii dunia yanatawaliwa sana na maslahi ya nafsi zetu, na tunapoyaendea maslahi ya nafsi zetu tunasahau kufuata utaratibu wa Mola Muumba ambao ndo lengo la kuletwa kwetu hapa ardhini. Tupo hapa kwa muda kwa ajili ya mtihani tu, na mwisho wa mtihani kuna kuja kupewa matokeo kama ulifaulu mtihani au ulifeli mtihani wako. Na baada ya matokeo, haiwi umepewa matokeo yamekwisha, kutakuwa kuna kheri au shari inafuata hapo baadaye. Mazingira ya kushuka kwa hizi aya, kama tunavyofahamu, maisha ya watu wa Maka ambapo ndipo pahala palipoteremshwa wahi, yalikuwa yanategemea sana biashara, ndiyo uti wa mgongo wa maisha yao na uchumi wao. Kwa hiyo binafsi, pakiingia masala ya biashara, hata uwajibikaji katika maagizo ya dini ulikuwa unapungua. Kwa hiyo Allah ndo maana akatumia lugha hizi zilizo ndani ya mioyo ya watu. Kama mnathamini sana biashara zenu kuliko yale mambo ambayo ya wajibu kwenu, ni kufahamisheni biashara bora zaidi kuliko biashara mnayoithamini. Ndo lugha iliyotumika. Hal adullukum ala tijaratin, sikufahamishini biashara, tunjikum min adhabin alim, biashara ambayo natija yake ni kwamba itakuokoeni na adhabu inayouma. Kama kipaumbele chako ni maisha mazuri, kulinda mitaji yako, kukuza pato lako, kutononosha faida yako, ukiwa na malengo haya hutowajibika vizuri kwenye dini. Na kama hutowajibika vizuri kwenye dini, hatima yako inakuwa mbaya, pamoja na utajiri ulionao. Hapa utakuwa tajiri, una kingi, lakini baada ya kufumba jicho tu wewe umeiaridhia nafsi yako kwenye adhabu kubwa. Ndo Allah akatumia hiyo lugha, hampendi ni kufahamisheni biashara bora kuliko hiyo mnayoshughulika nayo, ambayo biashara hiyo itakuokoeni na adhabu inayouma. Bila shaka waumini walikuwa wanataka wajulishwe, na walikuwa wanatakiwa waache uzembe, watoke kwenye tabia walionayo ambayo hairidhiwi mbele ya Allah, wafuate tabia ambayo watapata ridhaa ya Allah. Kwa hiyo Allah akawaambia biashara yenyewe, tu'minuna billahi wa rasulihi, imani yenu kwa Allah na mtume wake muirekebishe, muikuze, muwe na imani sawa sawa. Isiwe likaja suala la maslahi ya dunia, imani inapigwa chenga, inatupwa na chini, watu wanashughulikia dunia yao. Kwa hiyo yale malengo ya kuletwa mtume akapewa kitabu, amri za Allah na makatazo yake hayatakuwa na nafasi wakati vipaumbele katika nyoyo za watu ni mali na maisha mazuri. Kumbe kwanza kipaumbele cha watu wanaoitwa waumini kiwe ni katika dini na muamala mzuri baina yao na Mola wao, alafu haya mambo mengine ya maslahi madogo ya mpito ya dunia yatafuata baadaye. Kwa hiyo kwanza, kabla ya yote, tu'minuna billahi wa rasulihi, kuweni ni wenye imani nzuri kwa Allah na mtume wake, muyakubali na muyafanyie kazi yale ambayo Allah anataka, na katika kufanya hivyo muyafanye Allah anayoyataka kama alivyofundisha huyu mtume wake. Huna uwezo wewe binafsi wa kubuni njia za ibada ukasema nitamtengenezea ibada Mola wangu mwenyewe ataipenda. Mfumo wa ibada utakaofanya ukawa hauko katika mafunzo ya huyu mtume. Lazima umwamini Allah na mtume aliyetumwa. Ukitaka kumwabudu Allah au kumridhisha Allah au kutaka radhi ya Allah, ufuate utaratibu aliokuja nao mtume. Hivi vitu ndo vipaumbele vya kwanza vya muumini. Tuminuna billahi wa rasuli, kwanza muwe na imani ya sawasawa kwa Allah, mumfahamu ilivyo, na halafu muwe na imani ya sawasawa kwa mjumbe wake aliyemtuma kwenu, mumheshimu na kumtii. Halafu kinachofuata, watujahiduna fi sabilillahi. La tatu, nyote kama waumini mushiriki katika kufanya juhudi ya maksudi ya kuipigania dini ya Allah iingie kwenye maisha ya watu ya kawaida. Jamii ya watu waumini, jinsi wanavyoishi, Njia yao ya maisha lazima iwe tofauti na watu wasiokuwa waumini. Sisi sasa hivi ndugu zangu, tunavyoishi ni sawa sawa na makafiri tu. Wanachofanya makafiri na sisi ndo tunafanya. Kipaumbele cha kafiri na sisi ndo kipaumbele chetu. Analolichelea kafiri na sisi ndo tunalolichelea. Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote kati ya walioitwa waumini na wasiokuwa waumini. Na ili mafanikio yapatikane, lazima ionekane tofauti kwenye maisha yetu na miamala yetu ya kawaida ya kila siku. Hawawi sawasawa aliyeamini na ambaye hakuamini. Lazima ionekane ile tofauti. Kwa hiyo muamini Allah na muamini Mtume, imani inayokubalika, na mfanye juhudi ya makusudi ya kuiweka dini katika maisha ya watu ya kawaida, uwepo wasifu wa imani kwenye miamala na matendo ya watu ya kila siku. Halafu baada ya hapo, biamwalikum wa anfusikum, jihadi au hiyo juhudi ya kuipigania dini ina mambo ambayo yanahitaji hizi taratibu mbili. Kuna mambo kwenye jamii yoyote huwa yanahitaji gharama ya mali, na Allah hateremshi pesa kutoka mbinguni. Mali kaziweka hapa hapa ardhini. Mtachimba kama ni mali ya kuchimba, mtalima kama ni mali ya biashara ya kilimo, mtafuga kama ni mifugo, lakini katika hivi mnafanya vitu vya biashara vya kupata mali au maslahi. Kwa hiyo wewe una mali aliyokujalia Allah, lakini ulipozaliwa hujaja na mali. Mali baada ya kuhangaika ukafanya juhudi, inakuwa inaambiwa ni yako kwa sababu ya juhudi yako na kuihangaikia, lakini wewe na mali yako ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akakuagiza Allah, panapohitaji gharama mutumie gharama zenu hizo hizo, mali zenu hizo hizo muzitumie kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah. Panapohitaji ushiriki wenu binafsi physically, nyie wenyewe mshiriki katika kufanya juhudi ya kuipigania dini ya Allah. Mambo hayo ndiyo biashara bora na ndiyo biashara inayotakiwa ipewe kipaumbele. Tu'minuna billahi wa rasulihi, mumwamini Allah na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillahi, mufanye juhudi muipiganie dini au njia ya Allah. Dini ni way of life. Vipi watu wanaishi? Waishi vile ambavyo Allah ametaka, kama alivyoagiza kwenye kitabu chake na kama alivyomtuma mtume wake. Haya yapiganiwe kwa nguvu yenu yote ya mali na ya nafsi. Dhalikum khairul lakum, mkifanya hivyo inakuwa ni bora kwenu kuliko kushughulika na biashara ya kuuza na kununua na kuongeza kipato. In kuntum taalamun, kama mnajua kitu bora, kitu bora ni hiki. Kipaumbele cha kwanza ni dini ya Allah, vingine vifuate baada ya hapo. Mkifanya biashara hiyo, yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakusameheni mitelezo yenu, makosa yenu mnayokosea mara kwa mara. Yaani juhudi yako katika kuithamini dini ikionekana ni kubwa, ni nzuri, na wewe ni kiumbe mwenye udhaifu, mara kwa mara unakosea. Kwa ile juhudi yako kubwa inayoonekana kwenye dini, basi makosa yako ya mara kwa mara madogo madogo, Allah na yeye anakuwa ni mwepesi kukusamehe. Yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni dhambi zenu. Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na baada ya kuondoka kwenye maisha haya mtakuwa mmefaulu kuwa ni watu wa kuingizwa peponi, pepo ambayo ni ardhi yenye neema, ina mito ndani yake. Wa masakina tayyibatan fi jannati adn, na mtapata makazi ya uhakika kwenye pepo ya makazi ya milele. Dhalika alfawzu alazim. Mtu akifanikiwa baada ya kuondoka duniani kupata hayo, hayo ndo mafanikio makubwa wenye akili wanayoyatafuta kuliko mafanikio ya kuondoka duniani ukiwa tajiri. Kuna faida gani kuondoka hapa ukawa tajiri, alafu mali yako yote, utajiri wako wote unauacha hapa kwa warithi, wewe unakokwenda unakabiliwa na adhabu. Mali yako yote uliokuwa nayo hapa duniani haikusaidii chochote ulikokwenda, kwa sababu ulikosea utaratibu, hukupita njia ya sawa sawa. Kwa hiyo mafanikio makubwa ni kuishi katika dunia hii kwa muda utakaoishi, Halafu ukiondoka uwe umeondoka na radhi ya Allah, na matumizi yako ya dakika za uhai wa dunia zikuwezeshe kupata mafanikio ya maisha mema ya milele. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndo mafanikio makubwa kuliko kulenga niwe tajiri, niwe na assets, niwe na hichi, niwe na hichi. Uwe na radhi ya Allah na uwe na ufaulu mzuri wa kupata istishhada ya kwenda katika maisha ya milele peponi. Wa ukhra, lakini si hayo tu ya kupata radhi ya Allah, kufutiwa dhambi, kwenda peponi, sio hayo tu mnayoyataka. Wa ukhra, liko na jambo jingine linapatikana mkifanya biashara hiyo. Jambo hilo tuhibunaha, mnalipenda sana, atakupeni Allah kwa juhudi ya kuishughulikia dini. Jambo jingine ambalo tuhibunaha, mnalipenda sana. Wa ukhra tuhibunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib. Jambo jingine ambalo mnalipenda, mnalihusudu, mnalikimbilia ni kupata nusra ya Allah na ushindi wa karibu. Aya zimeshuka wakati huo bado Uislamu hauna nguvu wala haujajiestablish kama dola. Bado watu wako Maka, wako chini ya utawala wa makafiri, manyanyaso ni mengi, adhabu ni nyingi. Allah akawaambia, nyinyi mnahitaji kuwa huru, mupate nusra, akunusuruni Allah, muwashinde hawa maadui zenu, nyinyi muwe juu, wao wawe chini. Hamwezi kufikia huko kama hamjafanya hii juhudi ya dini, jihadi. Yani lazima mfanye juhudi ya maksudi. Hapa mulipo penye dhiki na idhilali muondoke, hawa jamaa walioko juu yenu washuke chini na nyinyi ndo muwe juu. Hili jambo mnalihitaji, sio kila siku mnadhalilishwa, mnanyanyaswa, mnakandamizwa, mnadhulumiwa, alafu mkaishia kunung'unika tu. Fanyeni kitu, Allah yuko pamoja na nyinyi, atakupeni ushindi dhidi ya maadui zenu na mtakuwa mko huru, na nyinyi ndo mtakuwa juu, wao watakuwa chini. Wa ukhra tuhibunaha, lipo jambo jingine, mkifanya jihadi mtalipata, mkishiriki biashara hii bora mtalipata, na ambalo mnalipenda, nasru min Allah, mnapenda mpate nusra kutoka kwa Allah dhidi ya maadui zenu, wa fathun qarib, na ushindi wa karibu, kwamba nyinyi muwe mmeshinda, mko juu na hawa jamaa wapinzani wenu wawe chini, muishi kwa heshima. Wabashiri lmuminin, aya zikamalizia kwa kusema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake, wabashiri lmuminin, wabashirie, wape bishara hii waumini, wafanye kitu. Allah anaona watachofanya, yuko pamoja nao, atawapa sapoti kwenye juhudi zao, na haya aliyoyaahidi watayapata waumini. Wabashiri lmuminin, wabashirie waumini kwamba target ya haya maagizo wanayopewa kwamba wafikie huko. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a waman kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa qala alhabibu almustafa sallallahu alayhi wa sallam, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun.
Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, Allah ametoa ahadi katika aya 50 sura 23, kasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati. Tuangalie kwanza aya, lugha iliyotumika. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati, na hakusema Allah wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati. Neno minkum lina maana kubwa. Wa'ada Allahu, ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Nani kawaahidi? Alladhina amanu minkum, kawaahidi wale waumini wa kweli miongoni mwenu. Maana katika mkumbo tumo wengi, tukiangalia population wise tunaweza tukasema majority ya wakazi wa hapa ni Waislamu, lakini sio wote Waislamu. Aya nilizozisoma mwanzo, Allah akasema kawaita watu kwa sifa ya imani, ya ayyuhalladhina amanu. Lakini ukiangalia kinadharia, waumini utawaona ni wengi, na kwenye mikusanyiko utawakuta wamejumuika pamoja. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utadhani ni kweli waumini wako pamoja, wamoja, wana lengo moja, lakini haimkiniki, nyoyo zao utaziona ziko tofauti, wana malengo tofauti, wana interest tofauti. Kwa hiyo suala la ahadi za Allah linalenga kwa watu wenye sifa wanaostahili, sio wote. Na tukisoma Qur'ani kwa makini zaidi tutakuta mifano hai, hata mitume baadhi yao wamekosa watu wao wa karibu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapigwa vita na watu wake wa familia, maami zake, ndugu wa baba yake. Kama nasabu ndo inawaunganisha watu, basi wale wote Makureishi, Banu Hashim wangekuwa ni watu wema, lakini wako katika nasabu ya mtume mwenyewe, watu wanaenda motoni. Tunawaita wale makafiri, sawa, walikufuru kufuru ya wazi kwa kumpinga mtume, lakini kuna wengine kufuru yao sio ya wazi, haionekani, na wako chini ya kivuli cha imani. Allah akasema kwenye sura ya pili aya ya 9 na kuendelea, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, aya 8, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Katika mjumuiko wa watu utakuta watu wanaosema sisi tumemwamini Allah, ni muumini mwenzio bwana, ni Muislamu kuliko wewe. Wanasema kwa maneno yao na wanafanya vitendo vinavyoonekana vinavyoashiria imani. Wanasema amanna billahi, tumemwamini Allah, wa bil yaumil akhir, na tunaamini kuna siku ya kiyama, siku ya mwisho. Wanasema hivyo mdomoni, lakini Allah anayewajua viumbe wake nyoyoni anasema wako watu husema hivi, wama hum bimuminin, lakini wakawa sio waumini kweli. Katika historia ya maisha ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallama baada ya hijra kutoka Maka kwenda Madina, Maka hakukuwa na nifaq. Aliyekuwa muumini Maka alikuwa ni muumini kweli, kwa sababu anajua nashika imani hii lakini itanigharimu, na mtu akiikubali anaishika na anastahimili gharama zake. Na aliyekuwa kafiri alikuwa haoni haya Maka wala aibu kutangaza msimamo wake, mimi napingana na dini yenu na simkubali huyu anaitwa mtume wenu.
Kwa hiyo Maka hakukuwa na nifaq. Maka vitu vilikuwa viko wazi, black and white. Mimi sikubaliani na dini yenu, na mwingine anasema mimi ninakubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Lakini baada ya hijra, mtume kuhamia Madina, palitengenezeka tako la tatu la watu waliokuja kwa mtume wakatangaza kukubali kwao shahada na wakambai mtume kama ni mtume na kiongozi, halafu wakawa wanampiga vita chini kwa chini. Kwa hiyo kinadharia, unaona hawa watu wa hapa ni Waislamu wafuasi wa Muhammad, ni watu wake, yeye kiongozi anawaongoza, lakini alikuwa anapambana na wimbi kubwa la hawa watu walioficha itikadi zao batil. Anajidhihirisha kwenye imani, lakini siri yake ni mpinzani wa imani. Kwa hiyo panapofanywa juhudi hiyo inayoitwa ya dini, kutaka kuifanya dini itawale maisha ya watu, mbali na wale makafiri wa wazi waliojitangazia kwamba sisi dini yenu hatuikubali, mtume wenu hatumtambui, kitabu chenu hatukitambui, mbali ya wale, ndani ya hawa wanaojiita waumini wanapatikana watu ambao ni wapinzani wa hiyo imani yenyewe. Kwa hiyo Allah alikuwa akatoa taaluma kubwa kwa waumini kuambia, kwa wasifu wa kijumla mnajiona mko wengi, lakini katika njia ya kwenda kufikia malengo mnayoyalenga, wengine wanakuwa wanatengeneza vikwazo, wanakuwa wanatengeneza obstruction kati yenu. Kwa hiyo ahadi za Allah ziko kwa wale watakaokuwa wa kweli tu kati yenu. Mjue wengine kati yenu sio wa kweli. Kwa hiyo panahitajika elimu ya kutosha kujua tunaendaje, tahadhari gani tuchukue, hatua gani zinastahiki tutakapogundua juhudi zetu zinakwazwa na walio karibu na sisi. Na Mtume alikuwa ana elimu ya kutosha kuyajua hayo, kaenda nayo mpaka Allah akamfanikishia kumtimizia ahadi alizomwahidi yeye na waumini wa kweli. Wa'ada Allahu, ameahidi Allah, alladhina amanu minkum, kuahidi wale walioamini kweli kati yenu. Wale waliokuwa si waumini kweli hawa achaneni nao, mwenyewe anawajua. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati, ikawekwa mwisho. Allah amewaahidi wale walioamini kweli kati yenu na wakawa ni watendaji wa mambo mazuri, mambo mema. Kawaahidi nini? La yastakhlifannahum fil ardi, wafanye effort yao, wajitahidi kadiri ya uwezo wao, Allah atawasaidia, atawapa khilafa, atawatawalisha katika ardhi, wamiliki mambo yao wenyewe, wawe huru, wasitaaradhiwe na watu wengine ambao ni mahasimu zao. La yastakhlifannahum fil ardi, hapo kuna taukidi nyingi nyingi zimejumuishwa pamoja. Kuna lamu iliyoanzia neno ni lamu alqasam, kuna nuni yenye shada ni nuni au ni mkazo pia. Atawapa mamlaka ya kujiendesha wenyewe, watakuwa huru. Ndio lile alilolisema kule, wa ukhra tuhibunaha, lipo jambo jingine mnalipenda hilo, ili mlipate mfanye hii biashara ya Allah vizuri. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi, amewaahidi Allah walio waumini kweli kati yenu na wanaofanya mema, wafanye mema chini ya imani ya kweli. La yastakhlifannahum fil ardi, wallahi atawapa khilafa, atawatawalisha, atawamakinisha kwenye ardhi hii, waendeshe mambo yao wenyewe kwa utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na halafu Allah atawamakinishia dini yao, ule mwenendo wa maisha ambao Allah ndio aliouridhia kwao. Kataka waja wangu walioamini waishi hivi, basi wataishi hivyo. Allah atawamakinishia, atawapa uwezo wa kufikia huko. Kwamba hawa ni waumini wanakwenda kwenye maisha yao kwa misingi ya imani, wako chini ya ridhaa ya Rahmani. Jengine, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Sasa hivi wanaishi katika mazingira ya hofu kwa sababu wanapigwa vita, adui yao ana nguvu juu yao, lakini huko mbele, baada ya juhudi yao waumini, Allah atawabadilishia. Wala yubaddilannahum, atawabadilishia Allah hali, Min ba'di khawfihim, baada ya maisha yao ya hofu, amna, awape maisha ya amani, yani watakuwa huru, wenye kuheshimiwa, hawatataaradhiwa kwa ubaya wowote na watu wengine, kwa sababu nguvu yao itakuwa kubwa. Watu wengine wanaowatendea ubaya watakuwa wanaheshima, watawaogopa. Kama utakuwa una historia ya maisha ya utotoni, mifano ya maisha ya utotoni, kila siku wewe unaenda madrasa, unakutana na watoto wenzako watukutu, wahuni, wakubwa kuliko wewe, wanakuonea. Mara umepigwa konzi unalia, mara unapiganishwa na mwingine bila sababu yoyote. Basi wababe waone tu mnavyopigana, upigwe. Sasa kule kulia kwako inakuwa ni enjoyment kwa watu wengine, wanafurahi. Wewe humwezi huyu, pigana naye basi. Unapigana naye na humwezi, unapigwa. Sasa siku ukenda kujipanga, ukafanya mazoezi, ukachukua tenda ya kudili na hawa jamaa, ukaja ukamfanyishia mmoja, ukapiga, wakaona uwezo wako, siku ya pili wanakuogopa, inakuwa adabu, wajua huyu jamaa sio wa kawaida. Kwa hiyo na waumini kukaa katika maisha walionayo hivi sasa, kila balaa watupiwe, halafu hewala, uwezo wa kufanya chochote hawana, inakuwa ni fun, ni burudani, ni game kwa watu wengine. Lakini walichoambiwa wafanye, wafanye juhudi, wajinasue kutoka hapa mpaka wawe na uwezo wa kuonesha taswira katika uso wa jamii nyingine kwamba hawa jamaa nao sio mbe, sio watu wa kawaida. Ukiwachokoza hawa hapatoshi. Sasa mkifikia huko mtaishi kwa amani. Kama unapigwa konzi ukalia ukakimbia nyumbani kwa mama, mama nimepigwa, watu watakucheka. Lakini hebu pambana siku moja upige mtu au watu wawili watatu, wajue jamaa kumbe unayaweza, watakuheshimu. Kwa hiyo ahadi ya Allah aliyoiweka kwa waumini wa kweli inategemeana na watende kitu aone Allah, watende kitu aone Allah wametenda, halafu atawafikisha kwenye malengo, na wao watakuwa ni watu wenye heshima kama wengine wenye heshima. Mbona wanaheshimiwa watu wasio na maana, watu waovyo? Kwa sababu wamejipanga vizuri. Hata nyinyi mnawaogopa. Allah anataka na nyinyi mfikie pahala kwamba mjipange vizuri, mwe ni watu wa maana. Panatakiwa quality mu'mins, sio majority ya watu mkumbo tu, lakini sio waumini wa kweli. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah kawaamini waumini wenye kutenda mema, atawapa khilafa katika ardhi kama alivyowapa waumini waliopita, na wao walinyanyaswa wakapambana mpaka wakawa na uwezo wakaheshimiwa, na nyinyi hivyo hivyo mtaheshimiwa. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, halafu Allah atawamakinishia waumini kwenye jamii zao dini yao, mwenendo wao wa maisha ambao Allah ndio alioridhika nao, wataishi kwenye maisha ya imani. Wala yubaddilannahum, na jingine Allah atawabadilishia waumini hawa min ba'di khawfihim, baada ya maisha yao ya woga ya hofu, amna, atawapa amani kwa sharti ya kwamba yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, wakubali kuniabudu mimi, na kuabudu ni social service. Mambo yetu ya kawaida tuyafanye kwenye utaratibu anaotaka Allah, ndo tutakuwa tunamwabudu. Tukafanya kwa methodi ya utamaduni wa magharibi au mambo mengine kwa formula za kisiasa au mila zetu za jadi tulikozaliwa, hatujamwabudu Allah kwa sababu utaratibu wake tumeukiuka. Yaabudunani, waishi maisha ya kwamba wawe wananiabudu mimi, wafuate taratibu zangu. La yushirikuna bi shay'a, wasinishirikishe na chochote. Waman kafara ba'da dhalika, baada ya kupatikana jamii ya waumini wenye nguvu, wenye kudemonstrate imani yao, halafu wakawa wanaheshimika, watakapozuka ndani yao watu watakao misbehave. Waman kafara ba'da dhalika, watakaokufuru ndani ya jamii ya Kiislamu wakafanya sivyo, hawa wanajiangamiza wenyewe. Faulaika humul fasiqun, hawa watahesabika ni watu walioasi kwa Mola wao. Lakini nguvu ya waumini itapatikana baada ya wenyewe kufanya juhudi ikaonekana, na Allah atawapa support, watafanikiwa, watafikia kiwango hicho, wawe wanaendesha mambo yao wenyewe bila ya kubughudhiwa na yoyote.
Ayuha alikhwatu ala'izza, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala taala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.